Nilikuwa namuuliza mama wa Ngerela, karibu au kwa sababu ulishawahi kuongea mbele ya watu wengi, mpe maiki.
Hapana.
Ndio mara ya kwanza.
Eh,
Sema hata kilugha, Kiswahili unakijua vizuri?
hamna.
Hamna. Tutatafasiri. Sasa mtu mwingine ashike mic ya kutafasiri. Unasema jina lako, unaanza Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni Marieta Siantemi, natokea Ngerela. Karibu. Unaitwa
Asante.
Sema Yesu akojiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unene nalita nane Bugumba Rudosha Nkondo.
Anaitwa Bugumba, subiri kidogo.
Naitwa Bugumba Rudosha Nkondo.
Anaitwa Bugumba Rudosha Nkondo. Unatokea wapi?
Natokea Busoro ya Ngerela.
Anatokea Busolwa ya Ngerela. Tuambie mwanao alikuwa na shida gani na wewe ulikuwa na shida gani?
Mwanangu alikuwa anaanguka kifafa.
Alikuwa na nguo kifafa.
Kuanzia mwezi wa 4 2022 akaanza kuanguka kifafa.
Akaanza kuangua kifafa. Alianzaje?
Mtoto wangu alianzia shuleni wakigombana na mwanafunzi mwenzake shule ya msingi Ngerela,
Shule ya msingi. Taratibu kwanza, taratibu, taratibu. Sijui umeelewa anachokisema mama hapa. Hebu tuambie, waligombana kupigana, waligombana maneno,
walipigana,
hafu ikawaje baada ya kupigana?
akapigwa ngumi moja. Mwanangu alipofika njiani akapigwa ngumi moja akazimia.
Walikuwa wanatoka shule,
Walikuwa wanatoka shuleni,
wakiwa njiani wakaanza kupigana,
ilikuwa siku ya Jumatano, akapigwa ngumi moja mwanangu akazimia.
akapigwa ngumi akazimia. Ikawaje? Walikufuata au walinyanyuka kwa baadaye mwenyewe?
Hamna, walimleta wanafunzi wenzake
Ni wakubeba kubuchua.
wakiwa wakimbeba mtoto
Ase naiona ngumi ya people ya pepo. People with the devil. Mwanao ndo yuko wapi?
huyu hapa.
Ndo huyo hapo. Alikaa muda gani akazinduka?
Yaani alikaa hapo, tukasema tuende pale alipompiga, tuende hapo kwa baba yake.
Amwende kwa baba yake na mtoto aliyempiga mwanao.
Nikakimbia sasa mimi kwendapo hapo, nilimkuta nikaja naye.
Ndio. Ndio.
Tulipofika nyumbani tukakuta watu wengi, yaani kiwanja kizima kimejaa watu, wanasema hapa kuna kilio.
Kwamba ina maana baada ya hali ya mtoto kuonekana haieleweki, manake watu wakahisi ya kwamba mtoto amekufa.
Mtoto amekufa. Yaani watu wakiwa wanakimbia wanasema hapo kwa Juma kuna kilio, mtoto wako amepigwa na mwenzake amekufa.
Kuna kilio, amekufa. Koo kaja naye baba mtu sasa mpaka kwa mwanao,
Nikaja naye sasa, wakasema tuende wapi? Yaani wanamwagilia maji mtoto wangu.
wanamwagilia maji,
Amezimia.
amezimia. Na mume wako alikuwepo.
Alikuwepo.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo tukatafuta pikipiki wakambeba, wakaja hapo zahanati Busolwa, mtoto wakamkataa.
Ndio. Wakasema hawezi kumtibu,
Wakasema nendeni Nyangurukuru.
mkaenda Nyangurukuru.
Wakaenda Nyangurukuru, mtoto yuko hivyo hivyo tu.
Ndio. Ndio.
Walipofika Nyangurukuru wakaanza kutibiwa, mtoto aliwekewa tiripu ya maji.
Ndio. Ndio.
Baada ya muda wa saa moja mtoto akajitambua kutoka saa 8.
Ndio. Tandikwa ngumi hadi kupungukiwa maji mwilini. Kwa hiyo mtoto ndo akaanza kujitambua
Mtoto akajitambua yuko Nyangurukuru hospitali.
hospitalini. Ndio.
Alipojitambua akapimwa, akaambiwa na malaria.
Wakasema na malaria, madaktari hao.
Madaktari akapewa dawa ya malaria.
Ndio.
Baadaye wakaruhusiwa wakaja nyumbani.
Walikuwa na baba yake sasa.
Alikuwa na baba yake Na baba yake tena mdogo na yule mama wa mtoto.
Ambaye alipiga mwanao. Ndio, kwao wakamrejesha nyumbani sasa.
Wakarudi nyumbani.
Alikaa muda gani tena tatizo likarudi?
Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4
Tarehe 24 mwezi wa 4 2022.
2022.
Ndio.
Baada ya mwezi mmoja mtoto wangu tena akiwa huko shuleni tena akaanguka hivyo hivyo, kuanguka tu na kuzimia.
Ndio. Ndio. Tena akazimia hapo bila hata kupigwa.
Hamna hata kupigwa.
Ehe, mkamrudisha hospitalini tena.
Wakamleta kwa Mwalimu Makisi.
Mwalimu Max yule
Paka nyumbani kwa pikipiki.
kwa pikipiki au? Ndio.
Walipofika nyumbani wakasema mtoto huyo anaumwa.
Ndio. Ndio.
Tukambeba tukampeleka Kagunga.
Sawa.
Walipofika Kagunga tu hivi, mtoto hajaanza kuhudumiwa, mtoto tena anajitambua.
Akajitambua. Akawa anajitambua
Akawa anajitambua,
Ndio.
akaanza kuhudumiwa, akawekewa tena tiripu ya maji.
Ndio. Dripu tena nyingine. Ndio. Na penyewe walipopima madaktari walisema nini?
Tukalazwa huko Kagunga.
Mkalazwa.
Asubuhi tena tukaagwa.
Nini tusaidie. Wale madaktari wa Nyangurukuru walisema na malaria.
Walisema na malaria.
Na wale wa Kagunga walisema
Wa Kagunga aliwekewa maji siku hiyo.
Hawakumpima.
Kesho yake tukaruhusiwa tukaja nyumbani muda wa saa 6.
Ndio.
Tulipofika nyumbani muda wa saa 6, mimi nikaenda kwa dada yangu.
Ndio. Ndio.
Najua tu mtoto wangu anaendelea vizuri.
Sawa kabisa.
Muda wa saa 10, saa 11 nikarudi nyumbani.
Ndio.
Yaani nikikuta tena wanajikimbilia wanasema mtoto amerudi, ugonjwa umerudi tena.
Amedondoka tena.
Amedondoka tena, nikamkuta na mimi amedondoka.
Sasa taratibu. Alikuwa akidondoka anatoa mapovu kwenye mdomo.
Yaani akidondoka anaanguka tu hivyo hivyo, Hakuna hata cha mapovu, anafumba macho.
Yaani maflo. Hakuna hata cha mapovu. Anafumba macho.
Anafumba macho hivyo hivyo tu, analala hivyo hivyo. Hata ukimsukuma hajitambui.
Sawa sawa. Hajitambui. Kwa hiyo ile hali iliendelea, mwisho ikawaje? Unaona?
Tukaenda tena hospitali Kagunga.
Ndio.
Wakasema hivi, huyu mtoto ana tatizo gani?
Ndio.
Kesho ufuatilie vipimo vyote.
Ndio.
Kesho yake nikaanza kufuatilia vipimo.
Ndio.
Alipimwa malaria, nikalipia vipimo vya malaria
Ndio. Ndio.
na mkojo.
Ndio.
Ugonjwa haukupatikana.
Hawakuona ugonjwa. Sasa ikawaje?
Nikaambiwa lipia kipimo cha damu.
Damu, apime damu.
Nikalipia.
Ndio.
Akapimwa damu.
Ndio.
Nikaambiwa huyu mtoto anasumbuliwa na typhoid.
Wakasema, wakaona typhoid. Ndio, wakakupa vidonge vya kutibu typhoid. Ndio, ikawaje?
Tukaruhusiwa tukaja nyumbani.
Ndio.
Tulipofika nyumbani, baada ya wiki moja mtoto tena akaanguka.
Ndio. Na dozi ya typhoid
Tumemaliza.
ameitumia vizuri kikamilifu. Lakini wiki moja mtoto akadondoka tena.
Akadondoka tena. Sasa hapo wakasema tuende kwa waganga wa kienyeji.
Mkaona sasa madaktari wamekuwa waongo.
Huyu mtoto sijui amerogwa, tuende kwa waganga wa kienyeji.
Hapa kuna ndumba.
Tukaenda Kwa mashetani.
Mkaenda kwa mashetani sasa.
Tulipofika huko kwa waganga wa kienyeji wakasema huyu mtoto alipigwa na watu wengi.
Ndio.
Yaani nyie mlikuwa mnaona anapigwa na mtoto mwenzake, kumbe hamna.
Wengi. Kumbe hamna. Amepigwa na watu wengi.
Amepigwa na watu wengi. Akaanza sasa hapo kuhudumiwa, tukaambiwa tupeleke shati lake.
Mkapeleka shati.
Tukapeleka, likaenda sijui kufanya fanywaje huko, wakalileta.
Huyo mganga yuko wapi?
Yuko Ngerela.
Pale pale.
Wakalileta. Wakaambia tuliweka ambapo analala.
Tukaliweka juu.
Mkalining'iniza juu ambapo analala mtoto. Baada ya kufanya hivyo ikawaje?
Mtoto anaendelea tu kuanguka.
Akaendelea kuanguka.
Akasema tumbebe sasa tumpeleke huko kwa mganga.
kwa mganga. Sasa kaishi pale Ng'omo cha mkambeba.
Tukambeba tukampeleka.
Ndio, ikawaje?
Mtoto akaendelea kuhudumiwa, kuwa maji yanachemshiwa na dawa, anaanza Kukandwa.
kukandwa. Aya. Sasa wewe hebu tazama kifafa na kukanda mwili wapi na wapi? Kukanda mwili kwa maji yaliyochemshwa, maana yake unataka damu ifanye nini? Ikimbie. Ilikuwa inataka imeclot, imeganda sehemu. Sasa mganga anamchemshia maji, na marojamiza ameweka au ameweka, alikuwa anaweka nini kwenye maji?
anamchemshia Alikuwa anawekapo madawa.
Mavi. Anaweka madawa. Anaanza kumkanda mtoto.
Anaanza kumkanda mtoto.
Baada ya kumpeleka huyo mganga na mganga anamkanda maji na dawa zingine zipi?
Anakaa hapo baada ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Mtoto akaendelea vizuri, tukamleta tena nyumbani.
Ndio.
Alipomaliza wiki mbili, mtoto tena akaanza kuanguka.
Ndio. Akaanza kudondoka tena. Ikawaje sasa?
Yaani hapo wakasema tuendelee tu kufuata huko madawa.
Mkafuata kule kwa mganga.
Tukaendelea kufuata.
Ikawaje?
Tukaendelea kufuata huko kwa mganga huko tulikuwa tunafuata madawa.
Ndio.
Alafu hapo walipomleta nyumbani, mume wangu alikuwa hajui kwamba huyu ni mgonjwa, yaani anaona yeye ni mzima tu.
Ndio. Alikuwa anamuona anajifanya. Sawa.
Nikaambiwa mimi na mama mkwe wangu, wewe ndiye umhudumie huyu mtoto.
Ndio.
Nikaanza kufuata huko madawa Kwa mganga.
Ndio, kwa mganga. Ndio.
Mtoto anaendelea kuanguka tu.
Anadondoka tu.
Anadondoka tu.
Mwishowe kwa wiki alikuwa anaanguka mara ngapi? Au mara moja?
Alikuwa anaanguka mara tatu.
Tulia kidogo. Kwa wiki anaanguka mara tatu. Na wakala wa kuzimu yupo. Sasa tufupishe. Nani aliyekwambia kuja hapa kuombewa?
Aliyeniambia kuja hapa. Yaani nilikuwa nahangaika, mume wangu anasema mama mkwe anasema nimhudumie mimi mtoto.
Mama mkwe, okay, mama yako mkwe kizaa mume wako. Anasema wewe mhudumie mtoto.
Wewe mhudumie mtoto kwa kuwa wewe una mali.
Ndio.
Mume wako ameshamaliza mali, wewe mhudumie huyu mtoto.
Wewe mhudumie mtoto. Kwa hiyo sasa ilikuwaje na ulijuaje hapo kwamba wanaombewa na wanapona?
Nikaanza kumhudumia mtoto hivyo hivyo.
Ndio.
Baadaye akaniambia mzee Elija.
Akwambiaje?
Tukaenda kwa waganga wa kienyeji tukaambiwa tutafute mavi ya nguruwe.
Mavi ya nguruwe? Myafanyie nini? Taratibu.
Yapeleke kwa mganga wa kienyeji wakayafanye yawe madawa.
Kinyesi cha nguruwe. Ile dawa alikuwa anaitumiaje mtoto? Alikuwa anakunywa au anaoga?
Tulikuwa bado hajaanza kuitumia.
Ndio mkakutana na mzee Elija. Mavi ya nguruwe. Jamani, tontogoso sio tontogoso. Hawa jamaa ambao wanamkataa Yesu, wapumbavu sio wapumbavu. Tena kupitiliza. Mavi ya nguruwe. Kila mara wanawaambia nimechoka dawa hapa. Mavi ya mtu ambaye bado hajafungua macho. Maishi gambunda ile. Baada ya mtoto kuombewa, mtoto bado anakuwa kifafa.
Alipoanza kuombewa mtoto, Yaani tulipokuwa tunakuja akiwa akianguka kila mara kwa mara tu anaanguka.
Ndio. Ndio, wakati mnaombewa akaanza kuanguka mara kwa mara. Ndio,
Baadaye akiwa anamaliza wiki
Ndio. Akawa anamaliza wiki haanguki.
Haanguki.
Unajua hapa kuna somo. Unakumbuka nimekwambia mara ngapi kwamba umeacha madawa? Mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Na ukienda ulikuwa unayaona, ulikuwa uyaoni?
Nilikuwa nayaona, yaani natafuta mimi najua nimeyamaliza, kumbe nimeyaacha.
Kumbe umeyaacha.
Nikifika hapa unaniambia madawa bado yako.
Ukienda ukitazama unayaona.
Nikienda nikayatafuta nayaona tena.
Yalipoisha mtoto aliendelea kuanguka.
Mtoto anaendelea vizuri, sasa hivi haanguki.
Piga Yesu makofi. Anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza, anatenda maajabu Yesu, anatenda huyu Yesu, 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 Mwokozi Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, Yesu, anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza Yesu, anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza Yesu, anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza Yesu, Mwokozi Yesu. Amen. Yesu ni mzuri, sio mzuri?
Ni mzuri.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Kifafa kimepigizwa. Kifafa
Imepitizwa
waanguke kuzimu. Waanguke wapi?
kuzimu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Makofi.
Amen.
Kuna kitu cha kujifunza. Unaweza ukachelewesha uponyaji wewe kwa sababu na njia hizi. Manake moyo wako una sita sita. Dawa yoyote uliyoitoa kwa waganga, manake ni kiunganishi chako wewe na kuzimu. Lazima uyatoe yote ubarikiwe. Utamwacha Yesu?
Yaani mimi sitamwacha Yesu kwa sababu namshukuru ameponyesha mtoto wangu.
Hautamwacha Yesu.
Sitamwacha Yesu.
Piga Yesu makofi.
Tena namshukuru Mzee Elija aliponiambia nije huku kanisani.
Unamshukuru sana.
Namshukuru sana huyu baba.
Tulia kidogo nizungumze. Kuna kifungo kinakuwa kwa mama lakini kinashambulia watoto. Na kuna kifungo kinakuwa kwa watoto, mama hana kifungo. Mama alikuwa na kifungo kinachoshambulia watoto. Kwa hiyo uendelee kumfuata Yesu mama. Na mume wako anasemaje?
Amina. Mume wangu nikimwambia twende kanisani anasema nitaenda tu.
Amegoma? Atakuja. Basi kinywa kinaumba, atatukuta. Ukamsalimia mchungaji na kusalimia sana.
Amina.
Ndio, ndio. Na wewe unataka kushuhudia? Wewe unaonaje ukishuhudia wiki inakuja? Nenda, nenda baba. Naelewa. Naelewa. Jamani, naelewa shuhuda ni nyingi. Sasa sikiliza. Ujisikie tu amani. Wiki inayokuja ushuhudie, sawa? Wewe utakuwa wa kwanza. Kuna amani? Piga.